Katika muhula wake wa kwanza tulikuwa na utaratibu wa kupashana habari katika ukusanyaji wa mapato katika kila baada ya robo mwaka. Sasa tushukuru, na mimi binafsi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumpendeza kuweza kuniamini tena katika wizara hii kubwa yenye changamoto nyingi, kuendelea kumsaidia nikiwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Sasa kwa vile tulikuwa na utamaduni tuliouanzisha wa utoaji wa taarifa za ukusanyaji wa mapato, utamaduni huo ndugu zangu bado unaendelea. Na tukumbuke sasa tumeshamaliza robo ya pili ya mwaka wa fedha 2021. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana ili mradi tupeane taarifa hii. Ndugu wanahabari, kama ninavyofahamu kwamba Ofisi ya TAMISEMI ina utaratibu wa kutangaza taarifa za mapato ya ndani ya halmashauri na matumizi ya mapato hayo kila robo mwaka ili kuwezesha umma kupata taarifa kwa lengo kubwa la kuweka uwajibikaji na uwazi katika ukusanyaji wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu wanahabari, taarifa hii ni ya robo ya pili ya mwaka wa fedha 2021 na hivyo imejumuisha taarifa ya mapato yaliyokusanywa na vyanzo mbalimbali vya halmashauri kuanzia Julai hadi Desemba 2020. Taarifa hii inaainisha jinsi gani ambavyo vyanzo vikuu vimechangia katika mapato ndani ya halmashauri na ufanisi wa kila halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa ulinganifu wa makisio yaliyoidhinishwa, yani upande kwa kiasilimia, na hali kadhalika tumeweka katika ukubwa wa mapato jinsi gani halmashauri imekusanya pato ghafi katika kipindi hicho. Uchambuzi wa matokeo umeandaliwa na kulinganisha aina ya halmashauri katika makundi na mikoa. Hali kadhalika taarifa hii inaonyesha mwenendo wa matumizi wa mapato hayo kwa kuainisha matumizi ya kawaida, matumizi ya miradi ya maendeleo ikiwemo 10% za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hali ya ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zote. Ndugu wanahabari, kwa mwaka wa fedha 2021 halmashauri zilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 814.96 kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Katika kipindi cha Julai 20 hadi Desemba 2020, halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 381.27 ambayo ni sawa na asilimia 47 ya makisio ya mwaka. Itakumbukwa kwamba bajeti ya makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa iliongezeka kutoka shilingi bilioni 765.483 kwa mwaka wa fedha 19/20 hadi shilingi bilioni 814.96 katika mwaka wa fedha 2021. Uchambuzi wa taarifa za mapato ya vyanzo vya halmashauri katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 umeonyesha uwepo wa ongezeko la mapato yaliyokusanywa kwa kiasi cha shilingi bilioni 24.5 ikilinganishwa na kiasi kilichokusanywa katika kipindi kama hicho cha Julai to Desemba 2019. Kwa katika kipindi hichi ukilinganisha na kile kipindi cha mwaka jana wakati ninatoa taarifa, kipindi hichi kumeongezeka jumla ya shilingi bilioni 24.5 ambao ni sawa na asilimia 7. Aidha, katika kipindi hiki halmashauri ya wilaya ya Momba imeongeza jitihada katika ukusanyaji wa mapato ukilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2019 ambapo ilikuwa halmashauri ya mwisho kiasilimia katika makusanyo. Kipindi wakati natoa hivi halmashauri ya Momba kipindi kile ndio ilikuwa halmashauri chovu kuliko zote, lakini sasa hivi katika taarifa hivi kwamba halmashauri ya Momba imeweza kufanya vizuri katika mwenendo wake wa ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2020 halmashauri tatu zimekusanya kati ya asilimia 80 na asilimia 88 ambayo ni asilimia 2 za halmashauri zote 185 za halmashauri 73 zimekusanya na halmashauri 73 zimekusanya kati ya asilimia 50 na asilimia 79 ya makisio yake ya mwaka ambayo ni sawa na asilimia 39. Aidha, halmashauri 107 zimekusanya kati ya asilimia 20 hadi asilimia 49 ambayo ni asilimia 58 ya halmashauri zote, na halmashauri mbili zimekusanya chini ya asilimia 20. Kwa hiyo unaona trend, kuna halmashauri zilizokusanya vizuri zaidi, kuna halmashauri zilizokusanya katika ukusanyaji wa kati, wengine wa wastani, lakini kuna halmashauri ambazo zimekusanya vibaya zaidi katika kipindi hicho ambazo zilikuwa halmashauri mbili. Ufanisi wa halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani Kwa ujumla wake, katika kipindi cha Julai to Desemba 2020, halmashauri ya wilaya ya Masasi iliyoko mkoani Mtwara imeongoza kwa kukusanya mapato kwa asilimia 88 ya makisio yake ya mwaka, na halmashauri ya wilaya ya Kishapu na Longido zimekuwa za mwisho kwa kukusanya chini ya asilimia 20 ya makisio yake ya mwaka. Kwa hiyo halmashauri ya Masasi imekuwa halmashauri kinara kwa kukusanya kipindi hichi na kwa wastani wa asilimia 88 ya makisio yake. Lakini halmashauri ya Kishapu na halmashauri ya Longido, hizi halmashauri zimekusanya chini ya asilimia 20 ndani ya miezi 6. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato, yani pato ghafi, halmashauri ya manispaa ya Ilala imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 30.67. Kwa hiyo kwa kipindi hichi halmashauri ya Masasi imekusanya kwa wingi wa asilimia, lakini kwa pato ghafi halmashauri iliongoza kati ya halmashauri zote 185 ni halmashauri ya manispaa ya Ilala iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, halmashauri ya Itilima na halmashauri ya Longido kama nilivyosema awali zilikusanya kidogo, lakini halmashauri ya wilaya ya Itilima ilikusanya mapato kidogo kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi milioni 324.89. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha miezi 6 halmashauri ya wilaya ya Itilima imekusanya shilingi milioni 324.89. Hali ya ukusanyaji wa mapato wa vyanzo vikuu vya mapato ya ndani. Ndugu wanahabari, vyanzo vikuu vya mapato ya ndani katika halmashauri vinatambuliwa kutokana na asilimia ya uchangiaji wa kila chanzo katika jumla ya mapato yote ya ndani ya halmashauri. Kutokana na uchambuzi wa taarifa ya ukusanyaji wa mapato ya ndani katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 imebainika kuwa vyanzo vikuu vya mapato ya ndani ya halmashauri ni ushuru wa huduma, yani service levy, ushuru wa mazao, yani produce cess, ushuru wa leseni za biashara na mapato yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya, yani user fee, na mchanganuo wa kila vyanzo hivyo ambao ningelipenda kusema ni kama ufuatavyo. Katika swala zima la ushuru wa huduma yenyewe imekusanya kwa asilimia 20 katika kipindi mpaka hivi sasa, ambao ni sawasawa na shilingi bilioni 75.03. Na ushuru wa mazao tumepata shilingi bilioni 68.14 sawa na asilimia 18. Uchangiaji wa huduma ya afya umechangia jumla shilingi bilioni 38.62 sawa na asilimia 10. Leseni za biashara umechangia shilingi bilioni 24.17 sawa na asilimia 6. Na vyanzo vingine, nikisema vyanzo vingine ni vyanzo vingine vyote, swala zima la uuzaji wa viwanja vyote kwa ujumla wake umechangia kwa asilimia 46. Katika jedwali hili au taarifa hii niliyozungumza hapa kuwa chanzo cha ushuru wa huduma, yani chanzo swala zima la ushuru wa huduma umechangia, ndio chanzo ambacho kimeonekana kimekuwa na mchango mkubwa sana kwa kuchangia asilimia 20, ikifuatiwa na ushuru wa mazao ambao umechangia kwa wastani asilimia 10, hali kadhalika leseni za biashara umechangia asilimia 6. Aidha, chanzo cha uuzaji wa viwanja sio chanzo cha kudumu, ingawa katika kipindi cha Julai to Desemba 2020 umekusanya jumla ya shilingi bilioni 16.85 na kuchangia asilimia 4 ya mapato yote ya ndani, ambapo ukiangalia sasa katika eneo hili kama ushuru wa huduma umechangia asilimia 20, ukiangalia viwanja vimechangia asilimia 4 peke yake. Kwa hiyo unaona kwamba maeneo mengi sana swala la uchangiaji katika uuzaji wa viwanja imekuwa sio sustainable katika ukusanyaji wa mapato katika maeneo yetu. Ndugu wanahabari, uchambuzi na mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri katika kipindi hiki umefanyika kwa kuzingatia aina za halmashauri ambazo ni halmashauri za majiji, halmashauri za miji, halmashauri za manispaa na hali kadhalika halmashauri za wilaya. Aidha, uchambuzi huu unaainisha kiwango kidogo cha ukusanyaji wa mapato kwa kila mkoa. Inaainisha kiwango cha ukusanyaji wa mapato kwa kila mkoa, vigezo vilivyotumika katika kuainisha halmashauri za mkoa na vigezo vya halmashauri ya mapato halisi ya kigezo cha wingi wa mapato vilivyokusanywa. Sasa naomba kutoa taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kimkoa kwa kuzingatia halmashauri ya makusanyo. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, mkoa wa Katavi umeonyesha kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ambapo umekusanya wastani wa asilimia 62 ya makisio yake ya mwaka katika halmashauri za mkoa huo.
Kwa hiyo mkoa wa Katavi ukiangalia malengo yao walichopanga kukusanya na walichokusanya katika mikoa yote 26 ndio umeonekana mkoa kinara uliofanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Na hili lina maana kwamba ukusanyaji wa mapato kiasilimia, kwamba malengo yao na jinsi walivyokusanya wao wameenda vizuri, wamefikia kukusanya kwa asilimia 62 ya makisio yao ya mwaka. Aidha, mkoa wa mwisho kwa kigezo hicho ni mkoa wa Simiyu ambao umekusanya wastani wa asilimia 36. Kwa hiyo mkoa wa Katavi halmashauri zake zimekusanya kwa asilimia 62, lakini mkoa wa Simiyu halmashauri zake zimekusanya kwa wastani wa asilimia 36 ya makisio yake ya mwaka. Kwa upande wa halmashauri kimkoa kwa kuzingatia wingi wa mapato, yani halmashauri zake jinsi gani zimefanya mapato yale ghafi kimkoa kwa wingi wa mapato. Katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, mkoa wa Dar es Salaam umefanya vizuri kwa kigezo cha wingi wa mapato ambapo umekusanya jumla ya shilingi bilioni 89.13, na mkoa wa mwisho ulikuwa ni mkoa wa Rukwa ambao umekusanya shilingi bilioni 4.07. Kwa hiyo pale mwanzo tuliangalia halmashauri au mkoa halmashauri zake zimefanya vizuri zaidi kiasilimia, tulipata mkoa wa Katavi. Lakini kwa pato ghafi sasa mkoa uliofanya vizuri kwa kukusanya mapato mengi ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya jumla shilingi bilioni 89.8.13. Taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kuzingatia aina ya halmashauri kwa kigezo cha asilimia ya makusanyo ikilinganishwa na makisio ya mwaka. Ndugu wanahabari, tukianza katika swala zima la halmashauri za majiji. Katika halmashauri ya jiji tunayo majiji hapa 6. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba, halmashauri ya jiji la Mwanza imeongoza kundi la halmashauri za majiji kwa kukusanya mapato kwa asilimia 50 ya makisio yake ya mwaka. Na halmashauri ya jiji la Dodoma imekuwa ya mwisho katika kundi hili ambapo imekusanya kwa asilimia 39. Kwa hiyo ukienda kwa upande wa asilimia katika majiji yetu, jiji la Mwanza limefanya vizuri kwa kukusanya wastani wa asilimia 50, lakini jiji lililofanya vibaya kwa asilimia ni jiji la Dodoma lililokusanya kwa asilimia 36. Kwa upande wa manispaa, halmashauri katika mwezi wa Julai 2020 mpaka Desemba 2020, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imeongoza kundi la halmashauri za manispaa ambayo imekusanya kwa asilimia 69 ya makisio yake. Katika kundi hili halmashauri ya manispaa ya Singida imekuwa ya mwisho ambapo imekusanya kwa asilimia 29. Kwa hiyo Kigamboni imekuwa ya kwanza kiasilimia kwa kukusanya kwa asilimia 69 na manispaa ya Singida imekuwa ya mwisho kwa kukusanya asilimia 26. Katika upande wa halmashauri za miji ambao tuna halmashauri za miji 22. Pale manispaa tulikuwa na manispaa 20, majiji kwa tulikuwa nayo 6, manispaa tulikuwa na 20 na halmashauri za miji tunazo halmashauri 22. Katika kipindi cha nusu mwaka, yani Julai to Desemba 2020, kwa kundi la halmashauri za miji, halmashauri ya mji wa Kahama imeongoza kwa kukusanya kwa asilimia 67 ya makisio yake ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2021, ambapo halmashauri ya mji wa Bariadi iliyoko mkoani Simiyu imekuwa ya mwisho kwa kukusanya kwa asilimia 23 ya makisio yake ya mwaka kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo halmashauri za miji, manispaa yetu ya Kahama ambayo iko mkoani Shinyanga ndio imekuwa kinara kwa kukusanya kwa asilimia 67 na Bariadi imekuwa ya mwisho kwa kukusanya kwa asilimia 23. Kwa upande wa halmashauri za wilaya, sasa halmashauri za wilaya tunazo 67 ndani ya Tanzania. Tumesema tuna majiji 9, tumesema tuna manispaa 20, tuna halmashauri za miji 22, lakini tuna halmashauri kwa kukusanya kwa asilimia 88 ya makisio yake ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2021. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kishapu na Longido zimekuwa za mwisho katika kundi hilo kwa kukusanya chini ya asilimia 20. Hawa tumewagrupu pamoja kwa sababu katika halmashauri zote 185, halmashauri ya Longido na halmashauri ya Kishapu hawa wamekusanya chini ya asilimia 20 ndani ya miezi 6. Kwa hiyo hawa wamekuwa wa mwisho, wakati Masasi imekuwa ndio halmashauri ya mwanzo. Sasa naomba niwapatie taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri kuzingatia aina za halmashauri kwa kigezo cha wingi wa mapato. Tulimetoka sasa katika upande wa kiasilimia. Sasa hivi nawapa taarifa kutokana na wingi wa ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, Halmashauri ya jiji la Dodoma imeongoza kundi ya halmashauri ya majiji kwa kigezo cha wingi wa mapato kwa kukusanya jumla shilingi bilioni 18.53 na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5.66. Hii tunazungumza ni pato ghafi, sio asilimia. Fedha zilizokusanywa wingi ni kiasi gani? Kwa hiyo Dodoma imekuwa ya kwanza katika wingi kwa pato ghafi, kwa wingi wa mapato bila kujali asilimia yake, kwa kukusanya shilingi bilioni 18.53 na jiji la Dar es Salaam imekuwa ya mwisho kwa wingi wa mapato kwa kukusanya shilingi bilioni 5.66. Kwa upande wa manispaa, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, kwa upande wa halmashauri za manispaa, manispaa ya Ilala imeongoza kwa kukusanya shilingi bilioni 30.7 na halmashauri ya manispaa ya Kigoma yani Ujiji imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla ya shilingi milioni 834.53. Kwa hiyo hapa unaona katika upande wa manispaa, manispaa iliongoza ni manispaa ya Ilala. Na kule mwanzo nimesema manispaa ya Ilala yenyewe ndio imekuwa kinara, hata ukiweka majiji, halmashauri, miji, bado Ilala kwa pato ghafi wao walikusanya fedha nyingi sana kwa kukusanya shilingi hizo bilioni 30.7. Kwa hakika tunampongeza sana mkurugenzi wa Ilala kwa sababu pato ghafi ndio linaenda kujibu matatizo ya wananchi katika kuhakikisha jinsi gani anashughulikia ajenda ya kupeleka huduma kwa wananchi na swala zima la miradi mbalimbali ya uwekezaji. Katika halmashauri ya miji, katika kipindi cha mwezi Julai to Desemba 2020, halmashauri ya mji wa Geita imeongozwa kwa wingi wa mapato katika halmashauri zote nchini za majiji ambapo imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5.6 na halmashauri ya mji wa Mbulu mkoani Manyara imekuwa ya mwisho katika kundi hilo kwa kukusanya jumla shilingi bilioni 522 milioni 522.71. Sasa tunaona kwamba Geita yenyewe ilikuwa ya kwanza katika halmashauri ya miji, lakini katika halmashauri ya mji wa Mbulu ndio imekuwa ya mwisho. Kwa upande wa halmashauri za wilaya ambao nimesema hili ni kundi la nne sasa. Tumesema majiji, tumesema manispaa, tumesema miji, sasa halmashauri za wilaya ambao ziko 137. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2020, kwa kundi la halmashauri za wilaya, halmashauri ya wilaya ya Chalinze imeongoza kwa kukusanya mapato mengi ambapo imekusanya jumla shilingi bilioni 4.78. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Itilima imekuwa ya mwisho katika kundi hilo ambapo imekusanya jumla shilingi milioni 324.89. Ndugu wanahabari, naomba kutoa uchambuzi wa matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri. Katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2020, halmashauri zimetumia kiasi cha shilingi bilioni 212.11, ambayo shilingi bilioni 56, ambayo asilimia 56 ya mapato halisi ambayo ni asilimia 56 ya mapato halisi yaliyokusanywa. Kati ya matumizi hayo shilingi bilioni 113.05 zimetumika kwenye matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 99.1 zimetumika kwenye miradi ya maendeleo. Matumizi ya miradi ya maendeleo ni asilimia 47 ya matumizi yote. Mchanganuo wa matumizi hayo ni kama inavyoonekana kwenye jedwali ambalo liko hapa chini, ambayo inaonekana matumizi ya kawaida tumeainisha hapa pamoja na miradi ya maendeleo jumla shilingi bilioni miradi ya maendeleo bilioni 99.06. Ndugu wanahabari, katika uchambuzi wa taarifa ya matumizi ya fedha ya mapato ya ndani katika kipindi cha Julai to Desemba kwa upande wa miradi ya maendeleo unaonyesha kuwa uchangiaji wa fedha za ndani katika shughuli za miradi ya maendeleo umezingatia halmashauri katika makundi makuu mawili. Ilala imekuwa ya kwanza ambayo imekusanya shilingi bilioni 30.6 mpaka sasa. Imekuwa ya kwanza kwa pato ghafi, imekusanya shilingi bilioni 30.67. Kinondoni ya pili imekusanya shilingi bilioni 21.834. Dodoma ni ya tatu, imekusanya shilingi bilioni 18.531. Temeke ni ya nne, imekusanya shilingi bilioni 17.416. Arusha ni ya tano, imekusanya shilingi bilioni 9.399. Kwa hiyo hawa kwa pato ghafi. Tumeona kule jiji la Mwanza, mwanzo lilikuwa bora kama jiji kwa asilimia, lakini kwa pato ghafi waliokuwa kinara nchi nzima ni hawa watano. Wa kwanza ni manispaa ya Ilala ambayo imefanya vizuri sana, imekusanya shilingi bilioni 30.67. Kinondoni ya pili, Dodoma ya tatu, Temeke ya nne na Arusha ni ya tano. Halmashauri tano za mwisho kiasilimia, hawa watano wa mwisho kiasilimia ni kama wafuatavyo. Chamwino ya chini kabisa kutoka chini, ya mwisho kabisa ni Longido iliyokusanya kwa asilimia 16. Ya pili kutoka mwisho ni ya mwisho kabisa ni Kishapu iliyokusanya kwa asilimia 16. Ya pili kutoka mwisho ni Longido iliyokusanya kwa asilimia 18. Ya tatu kutoka mwisho ni Itilima iliyokusanya kwa asilimia 23. Ya nne kutoka mwisho ni halmashauri ya mji wa Bariadi iliyokusanya kwa asilimia 23. Na ya tano kutoka mwisho ni Chamwino iliyokusanya kwa asilimia 25. Kwa hiyo wachovu kiasilimia ni hawa watano. Mimi nawaita wachovu. Ni Kishapu ndio anashika bendera ya wachovu, anafuata Longido, Itilima, Bariadi na Chamwino. Halmashauri tano za mwisho kwa kigezo cha pato ghafi, hawa ni kwa kigezo cha pato ghafi. Ya mwisho kabisa ni Itilima tena. Kwa hiyo Itilima yeye anashika bendera mbili. Bendera ya kiasilimia yuko chini na bendera ya pato ghafi yuko chini. Kwa hiyo Itilima kwa pato ghafi ndio ya mwisho imekusanya shilingi milioni 324.88 mpaka sasa. Ya pili kutoka mwisho ni Kigoma DC iliyokusanya milioni 353.93. Ya tatu ni Buhigwe iliyoko Kigoma vile vile imekusanya shilingi milioni 362.21. Ya nne ni Longido iliyokusanya shilingi milioni 390.9. Na ya tano ni Siha iliyoko mkoani Kilimanjaro iliyokusanya shilingi milioni 404.542. Hawa kwa pato ghafi hawakufanya vizuri. Sasa kuna watu waangalizo hapa, kwa mfano kama Itilima na Longido wanapotokea maeneo yote mawili, kiasilimia yuko chini na pato ghafi yuko chini, ujue maeneo hayo ni matatizo makubwa na wakurugenzi wake wanapaswa kujitathmini. Mikoa mitano iliongoza kwa kigezo cha asilimia ni kama ifuatavyo. Yaani ile mikoa mitano halmashauri zake zilivyofanya vizuri. Mkoa wa kwanza halmashauri zake zilizofanya vizuri mpaka mkoa umeona kwa average ya mkoa imeenda vizuri, mkoa wa Katavi umekusanya asilimia 62. Wa pili Manyara umekusanya kwa asilimia 57. Wa tatu Songwe umekusanya kwa asilimia 56. Wa nne Geita umekusanya kwa asilimia 55 na watano Njombe uliokusanya kwa asilimia 52. Mikoa mitano iliongoza hii kwa asilimia. Mikoa mitano iliongoza kwa pato ghafi. Mkoa wa kwanza uliongoza kwa pato ghafi ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya shilingi bilioni 89.132. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dodoma uliokusanya shilingi bilioni 24.441. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza uliokusanya shilingi bilioni 19.563. Mkoa wa nne ni mkoa wa Mbeya uliokusanya shilingi bilioni 19.439. Na mkoa wa tano ni mkoa wa Pwani uliokusanya shilingi bilioni 18.288. Hii ni mikoa vinara kwa pato ghafi, mikoa mitano. Sasa kuna kwa mikoa mitano ya mwisho kiasilimia ni kama ifuatavyo. Mkoa wa mwisho kabisa kiasilimia ni mkoa wa Simiyu wenye asilimia 36. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Singida wenye asilimia 39. Wa tatu kutoka mwisho kiasilimia ni mkoa wa Dodoma. Sasa mkoa wa Dodoma kwa unaona kwa pato ghafi wamefanya vizuri, lakini kwa upande wa kiasilimia kutimiza malengo yao hawajafanya vizuri. Ni mkoa wa tatu kutoka mwisho mkoa wa Dodoma umekusanya kwa asilimia 40. Tanga umekusanya kwa asilimia 41, hali kadhalika Mara umekusanya kwa asilimia 41. Mikoa mitano ya mwisho kigezo cha pato ghafi. Hawa sasa kwa pato ghafi, yaani mapato yao ni madogo ukiyapima na wenzao. Mkoa wa mwisho kutoka mwisho kabisa ni mkoa wa Rukwa kwa pato ghafi ambao umekusanya shilingi bilioni 4.07 mpaka 3. Wa pili kutoka mwisho ni mkoa wa Simiyu uliokusanya shilingi bilioni 5.563. Wa tatu kutoka mwisho mkoa wa Katavi uliokusanya shilingi bilioni 5.73. Sasa hapa Katavi unaona kule ndio iliongoza kiasilimia, lakini ukiangalia kile walichokusanya maana wao kutokana na malengo yao, lakini wingi wake wa malengo, wingi wake wa pato kaji, maana huu unaonekana katika mikoa ambayo kipato chake bado kidogo sana ni mkoa wa Katavi, kwa sababu kule umeongoza, lakini huku katika pato ghafi ni mkoa wa tatu kutoka chini Uliokusanya shilingi bilioni 5.734. Mkoa wa nne ni mkoa wa Kigoma uliokusanya shilingi bilioni 4.132 na mkoa wa tano ni mkoa wa Singida uliokusanya shilingi bilioni 6.341. Hii ni summary ya halmashauri pamoja na mikoa yetu. Sasa baada ya taarifa hii, niwatake wakuu wa mikoa wapitie halmashauri zao zote ambazo mpaka sasa zimekusanya chini ya 50%. Wakuu wa mikoa mpange mikakati jinsi gani halmashauri hizo zitaweza kufikia malengo katika kipindi kilichobaki cha miezi 6 iliyobaki. Ninafahamu kuna mikoa mingine mazao yao wanategemea ushuru wa mazao, ambao mazao yao sasa hivi bado wako katika off season, wanategemea kuvuna mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba huwezi ukamhukumu mtu kwa sasa hivi moja kwa moja. Tunatarajia kipindi hicho sasa cha ambacho hao wanategemea ushuru wa mazao wataenda kukusanya vizuri katika kipindi hicho. Hali kadhalika katika vyanzo vingine mbalimbali vyote, kila mkoa uweze kupanga mikakati. Lengo letu ni kwamba tutapofika mwezi wa sita, halmashauri zote tunatakiwa ziwe zimefikia malengo si chini ya asilimia, si chini as a benchmark, si chini ya 94% ambayo ndio benchmark yetu tuliiweka kutokana na taarifa ya ukusanyaji wa mapato ya mwaka jana. So mwaka jana tulikusanya kwa 94%. Mwaka huu tumeweka hiyo 94 as a benchmark kwa kila halmashauri, lazima ifikishe 94%. Kwa hiyo tuna imani ndani ya miezi 6 iliyobakia kila mkuu wa mkoa atapanga malengo na halmashauri zake ambazo zinasuasua katika ukusanyaji wa mapato aweze kukusanya mapato vizuri. Lakini hata hivyo zile halmashauri ambazo hazijapeleka yale mapato ya ndani katika vikundi vya vijana, watoto na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kama nilivyosema, by Jumatatu walete barua ya kujieleza, na ndani ya wiki 2 wao wameshapeleka lile fungu ambalo wanapaswa kulipeleka. Sasa hii ndiyo taarifa ya jumla, na niwatake sana wakurugenzi wa halmashauri, jambo la kwanza kuendelea kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato, lakini jambo la pili kwenda kuhakikisha haya mapato yanaenda kujibu matatizo ya wananchi. Tunataka mapato haya yaende kujibu katika swala zima la utengenezaji wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa miundombinu mbalimbali, nyumba za walimu. Twende tukajibu matatizo ya wananchi katika jamii yetu. Kukusanya mapato ni jambo moja, matumizi ya mapato ni jambo lingine. Hatutarajii kama TAMISEMI kuona mapato haya yanakusanywa yanapelekwa katika recurrent expenditure peke yake, katika matumizi ya kawaida peke yake, bila kujibu matatizo ya wananchi katika miradi ya maendeleo. Niwatake wakurugenzi wote wahakikishe sasa ajenda ya ukusanyaji wa mapato inapelekwa kipaumbele katika miradi ya maendeleo. Nimesoma taarifa hapa, kuna halmashauri zingine bado wale 40% na 60%. Imani yangu kipindi hichi kilichobakia fedha zote zinazopaswa kupeleka katika miradi ya maendeleo zitapelekwa katika miradi ya maendeleo. Mwisho kabisa, kisu kwa muhimu ni swala zima la matumizi ya mashine za kielektroniki. Wakurugenzi, hili ni la kwenu, mkwenda kulisimamia. Mashine zote, posi mashine za ukusanyaji wa mapato lazima zitumike vizuri kwa lengo tuhakikishe kwamba mapato yanakusanywa kwa mustakabali wa maendeleo ya wilaya zetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana wanahabari na watu wote mliokuwa mnafuatilia taarifa hii ya ukusanyaji wa mapato. Imani yangu kubwa kila mmoja sasa atajipanga, na nilisema mwanzo wale wakurugenzi ambao wameshindwa kufika 50% wajitathmini. Nilizungumza kwamba nitatoa taarifa, lakini wale wakurugenzi walioshindwa kufikia 50% wajitathmini, na leo nawaambia wajitathmini. Wakurugenzi waliofika kufikia 50% wajitathmini, na hasa hawa wakurugenzi, kwa mfano wengine wako chini hata 25%, wajitathmini kwa kina, wajitathmini kwa kina. Ndio maana leo hatuwezi kutoa nani ya moja kwa moja, kwa sababu tunajua kwamba kuna sababu mbalimbali zililetwa, kwamba kuna wengine mazao yao wataanza kuuza, wataanza kukusanya service levy, crop cess kuanzia mwezi Februari. Kwa hiyo huwezi ukamhukumu kwa leo hii, kwa sababu kumbe makusanyo yataanza kukusanywa ya fedha kuanzia mwezi February, March, April and May. Sasa mimi ndio maana nasema wajitathmini wote. Huo ukweli wote utakuja kujidhihirisha siku tunaposoma taarifa sasa ya miezi 6 iliyobakia. Kwa Kwa hiyo hapo kutakuwa hakuna kichaka cha kujificha kwa mtu yoyote anayeshindwa kukusanya mapato. Imani yangu kila mtu ataenda kupambana katika ukusanyaji wa mapato. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki TAMISEMI. Na kauli yetu tunasema kama TAMISEMI hatupoi, kazi inaendelea. Asanteni sana kunisikiliza. Nashukuru sana. Nawashukuru sana jamani. Jamani wanahabari, mbarikiwe sana.